Usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti Jicho la Mungu TV kwa mataifa yote.
Eh? Ruksa eh? Da. Alafu hebu sema kingine nimesikia huko. Imefanya nini? Sijaona mkipulizia hizi maiki zenu. Eh? Haya, habari za mchana. Wazima? Napata shida kweli nyie hamuitikii tukiwasalimia. Hamuitikii tukiwasalimia. Mimi nina jambo moja kubwa. Mnajua chama cha siasa kazi yake kubwa kwanza ni kuomba ridhaa ya kushika dola, na kinapoomba ridhaa kinafanya kazi moja ya msingi kubwa ya kuonyesha kile ambacho itakifanya kwa kipindi cha miaka 5 kwa wananchi. Na Chama cha Mapinduzi kilikuwa na ilani ya uchaguzi ya chama chake ambayo mwaka jana tuliitumia hiyo kuinadi nchi nzima mwaka 2020 kwa ajili ya kuomba ridhaa ya wananchi kupewa jukumu la kuongoza nchi kwa kipindi cha miaka 5. Mimi pamoja na timu ya secretariat imepewa jukumu la kuwa wasimamizi wa utendaji wa chama hiki katika eneo muhimu la uratibu na usimamizi wa utekelezaji wa ilani, jukumu ambalo mwenye ilani ndiye anayelitekeleza. Kwa hiyo chama chetu kina kazi hiyo na nyinyi ni mashahidi. Toka tulipoteuliwa tumekuwa tukifanya kazi ya kuzunguka nchi nzima kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli kwanza ya kukijenga chama chetu, lakini mbili kukagua maendeleo ya utekelezaji wa ilani kwenye miradi mbalimbali. Tumeshapita mkoa wa Tanga, tukapita wilaya zote, tumeshaenda mkoa wa Rukwa, tukapita wilaya zote, tumeshaenda mkoa wa Songwe, tukapita wilaya zote, tumeshaenda mkoa wa Mbeya, tumepita wilaya zote, na kazi hiyo inaendelea. Sasa hivi tumesitisha kwenda kufanya shughuli hizo kwa sababu ya changamoto ya janga na ugonjwa wa corona. Lengo ni kurudi sasa kutoa fursa kwa wananchi, wanachama wetu kuchukua hatua za kujikinga na changamoto ya ugonjwa huu. Na sisi tumerudi sasa, tumejielekeza kwenda kufanya ukaguzi wa miradi ya maendeleo na ukaguzi wa utekelezaji wa ilani yetu. Wote mmeona muda mwingi tumekuwa tukienda kwenye miradi, na jana tulikuwa tunakagua maendeleo ya ujenzi wa reli yetu mpya ya SGR au kwa Kiingereza wanaita Standard Gauge Rail, ambayo ujenzi wake unaendelea kwa loti mbili na ya tatu imeanza juzi. Wote ni mashahidi. Mwenyekiti wa chama chetu na rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan amesaini pale Isaka mradi wa loti ya tatu ya ujenzi wa reli hiyo. Lakini kwenye hizi mbili ambayo inaanzia Makutupora kuja Morogoro na ya kwanza ya Morogoro kuja Dar es Salaam, tumekagua jana, maendeleo tumeridhishwa nayo na tunafurahi kwamba serikali imekuwa ikipeleka fedha kwa kila hatua na kila awamu inapohitajika au wale wakandarasi wanapotoa certificate ya madai. Jambo hilo limetufurahisha sana na tunaipongeza serikali kwa hatua hiyo. Lakini tukasema sasa tukutane tuseme kuna jambo mahususi ambalo tumeona kuna umuhimu wa kulitilia msukumo, kwa sababu sisi ndio wenye dhamana. Tukiona jambo linaenda kuharibika, maana yake sisi tutakuwa hatutimizi wajibu wetu. Kwa dhamana ya kuwa chama kilichounda serikali zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ya Mapinduzi Zanzibar, tuna jambo ambalo tumeamua leo kulitolea maelekezo kwa serikali. Nalo moja ni kwamba tumekuwa na kawaida ya kutopima mapema idadi ya wanafunzi wanaotakiwa kujiunga na darasa la awali, darasa la kwanza lakini na kidato cha kwanza kila mwaka wa masomo unapoanza. Matokeo yake tumekuwa tunajikuta tunasubiria mpaka mwezi wa 12 ndio tunakuja na zoezi la uandaaji wa miundombinu ya kujifunzia kama jambo la dharura hivi. Sasa jambo hilo nimesema sasa ni lazima tulifikishe mwisho, kwa sababu tayari serikali ya Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeshapitisha bajeti yake ya mwaka wa fedha wa 2021 na 22, na tayari mahitaji ya miundombinu, madarasa, madawati na mambo mengine kama hayo yamo kwenye bajeti na yameshatengewa fedha. Na kwa sababu fedha zinatolewa kwa mfumo wa kota wa kipindi cha miezi mitatu mitatu, tunaiagiza serikali na hasa halmashauri za majiji, manispaa, halmashauri za wilaya na halmashauri za miji nchini sasa hivi kuhakikisha fedha za ujenzi wa miundombinu ya elimu yakiwemo madarasa zinatengwa kwenye kota hii ya kwanza ambayo itaisha mwezi wa 9 tarehe 30, ili tupate miezi mitatu ya kujenga ile miundombinu mpaka mwezi wa 12 tuwe tumekamilisha, na baada ya hapo libakie zoezi moja la wanafunzi kujiunga na madarasa hayo kuanzia darasa la awali, darasa la kwanza na darasa la kidato cha kwanza. Hilo tumeona tulitolee maelekezo hayo na sisi tujielekeze kuanza kusimamia utekelezaji wa hilo. Hii ikiwa inaenda sambamba na ufuatiliaji wa takwimu za wanafunzi ambao watajiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2022, darasa la kwanza kwa mwaka 2022 na darasa la awali kwa mwaka 2022. Na kwetu msisitizo huu ni kwa sababu serikali hii chini ya rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia inapeleka fedha nyingi sana kwenye eneo hili la elimu kwa ajili ya kutoa elimu bila malipo kwa wanafunzi kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha 4. Sasa ili zoezi la upelekaji fedha ili liwe na matokeo na utoaji wa elimu bila malipo uwe na matokeo mazuri, ni lazima pia na miundombinu iandaliwe kwa wakati ili watoto wanapotakiwa kuwa enrolled kwenye vidato vyao kuanzia darasa la awali la kwanza mpaka kidato cha kwanza kusiwe na usumbufu wowote wala bugdha. Nafasi ziwe za kutosha, miundombinu ya kutosha, wanafunzi wabakie na jukumu moja tu la kujiunga na kupata elimu yao bila usumbufu. Mwisho ni washukuruni sana, asanteni. Kuna mwenye swali? Mbona mmeguna? Swali la kwanza hakuna. Ehe. Lete swali.
Mimi naitwa John na maswali mawili.
Ndio.
Swali la kwanza, Katibu Mkuu, kwa miaka 5, ni miaka 6 sasa, serikali imekuwa ikitoa ruzuku kwenda mashuleni kwa maana ya kuziba hili pengo la elimu bila malipo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini sisi kama wanahabari tuna ushahidi wa shule za vijijini, baadhi ya shule watoto wanakaa nje na wanakaa chini.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe kama mtendaji mkuu wa chama umeshawahi kufanya tathmini ya maelekezo ya hizi fedha zinatumikaje huko?
Ndio.
Maana isije kwa kweli serikali kuu inatoa fedha lakini kule chini matokeo hayaonekani. Swali la pili, kwa siku za hivi karibuni ndani ya Chama cha Mapinduzi kumekuwa na migongano kati ya wanachama waandamizi na viongozi dhidi ya kauli za viongozi wakuu wa chama, hususani kwenye swala la corona. Tumesikia kauli za wabunge wakitoka hadharani wakitoa kauli ambazo zinaonyesha kwamba huu uamuzi wa serikali kuleta chanjo si uamuzi sahihi, na mpaka wanasema kabisa kwamba muda ukifika hizi chanjo zikileta madhara tusije tukalaumiana, au ni wengine ni wabunge, wengine ni viongozi waandamizi wa chama, wanachama waandamizi. Na hii tafasiri hii na jambo hili limetafasiriwa huko mitaani Kwamba ndani ya CCM kuna faction, kwamba kuna watu bado wanaamini kwamba chanjo sio sawa na ni kama vile wanaburuzwa, lakini wengine wanasema tuende na msimamo huu. Lakini pia hii faction imeongezewa nguvu na leo asubuhi na gazeti la Uhuru ambapo limetoa taarifa ambayo baada ya muda si mrefu katibu mwenezi ameikana kwamba si taarifa ambayo ilitolewa na rais. Baada ya gazeti la Uhuru kusema haya, hizi zana kwamba ndani ya CCM kuna mpasuko, kuna mgawanyiko imeongezeka. Sasa wewe kama mtendaji mkuu wa chama, je, CCM ni moja? Na kama ni moja, kwa nini wanachama waandamizi na viongozi wengine wakubwa wanatoa matamshi ambayo yanaonyesha kabisa nia yao ni kukinzana na mwenyekiti wa chama? Lakini swali la tatu, katibu mkuu, kama utaniruhusu.
La nne hilo sasa.
La tatu.
La nne.
La tatu.
Ala, elimu, kauli kinzani, gazeti la Uhuru, haya la nne.
Swala la katiba mpya.
Ndio.
Huko mitaani kumekuwa na vilio sana kuhusiana na swala la katiba. Chama cha Mapinduzi kimetolea ufafanuzi jambo hili mara nyingi tu kwamba kwenye ilani yetu hatukuwa na mpango wa katiba. Lakini wanaojaribu kusema kuonyesha umuhimu wa katiba wanasema katiba si jambo la chama. Katiba kama mahitaji ya wananchi. Katiba ni mahitaji ya wananchi. Na wanasema kwamba hata kwenye kipindi Rais Kikwete anaanzisha mchakato wa katiba halikuwa kwenye ilani, lakini alirespond willing ya wananchi. Sasa nataka kujua kama
Ulisoma ilani ya wakati huo?
haikuwa
Haikuwemo. Haikuwemo.
ya.
Ehe.
Sasa mimi nataka kujua Chama cha Mapinduzi kinawajibika vipi kwa wananchi ikitokea jambo ambalo wananchi wanaonyesha kulitaka halipo kwenye katiba, halipo kwenye ilani ya kipindi kile. Asante sana.
Mnaniruhusu ni yajibu? Kuna maswali mengine? Hakuna. Ehe, hilo la mwisho, mbona unafichama? Ah, okay. Ndio bwana.
Naam, naitwa Ali Thabit, naripotia ni RFM ya Mtwara.
Ehe. Ehe.
Mimi niko na maswali mawili. Umetoa maelekezo ya hizi halmashauri za miji na wilaya kuweza kujenga madarasa na miundombinu kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha kwanza, shule ya awali na shule za msingi.
Ah. Tena ambayo ni rafiki kwa watu wenye ulemavu.
Yeah.
Eh.
Swali langu kubwa ni hivi.
Eh.
Tunajua utakuta mwaka wa bajeti unamalizika, utakuta hela zilizotolewa kwenye hizo wizara na hizo halmashauri hazifiki hata 50%. Je, nini maelekezo kwa wizara husika ambazo zinahusika na kutoa hizo fedha za bajeti kwenye hizo halmashauri? Lakini na kingine, katika miundombinu hiyo ikijengwa, je, mikakati ipoje katika kuhakikisha kwamba kuwapeleka walimu ili kusiwe tuna wanafunzi na madarasa, lakini na wale walimu wenye kufundisha maandishi ya nukta nundu na wenye changamoto ya uziwi wa lugha za alama?
Okay.
Nini maelekezo?
Sawa, mimi niwashukuru sana. Ngoja nianze na hili la utoaji wa fedha. Nimesema vizuri sana hapa. Swala la ujenzi wa miundombinu hii ni swala ambalo liko kwenye bajeti ya kila halmashauri. Na halmashauri zetu nchini zina bajeti zake ambazo zinatokana na kitu kinaitwa mapato ya ndani au own source, vyanzo binafsi vya halmashauri husika. Kwa hiyo halmashauri hizi kwa sababu zimejiwekea bajeti za ujenzi wa miundombinu hii na kwa sababu tayari rekodi zinaonyesha kwamba halmashauri hizi kwa kiwango kikubwa zinafikia mpaka 90% na nyingine 100 na nyingine 100 na kwenye makusanyo yake. Kota hii ya kwanza makusanyo yake yajielekeze kwenye kutatua changamoto ya miundombinu ya wanafunzi ya shule zetu, ili ikifika mwezi wa 12 tusianze zimamoto ya kukimbizana na madarasa, sababu wote ni mashahidi hapa. Kila inapofika mwezi wa 12 watu wengine wanazuiliwa kwenda mpaka mapumziko, kwenda likizo.
Kwa sababu ya kuenda kuhangaika na nini na ujenzi wa miundombinu hii. Sasa badala ya kusubiria mpaka mwezi wa 12, sasa tunataka ili jambo liwe kwenye utaratibu na uwe utaratibu wa kawaida ambao ujenzi wake hautakuwa wa kimbizana kimbizana na hautaruhusu nyanya ya watu kutengeneza mazingira ya kuchepusha fedha kwa sababu ya uhitaji, umuhimu wa uhitaji wa hilo jambo kwa haraka. Lakini swala la kupeleka walimu na hasa wale wanaotoa mafunzo kwa watu wenye ulemavu, hili linafanyika, na mwaka huu serikali imeajiri walimu zaidi ya 5,000 6,000 hivi. Na kwenye hii program ya kuajiri watu wenye ulemavu waligawiwa nafasi zao maalum. Walimu wote ambao wana taaluma ya ualimu na ni watu wenye ulemavu walipewa nafasi mahususi, na ndio maana kulitokea malalamiko. Baadhi ya watu ambao hawajui walisema mbona kuna watu wameajiriwa wa mwaka 2020, 2019, 2018 wakati wameachwa watu wa mwaka 2015. Serikali ilichofanya kwenye maeneo ambayo yalikuwa na uhitaji maalum wa watu wa kuajiriwa, ilichukua watu mpaka mwisho kutokana na mahitaji. Watu wenye ulemavu hawakupatikana wengi ambao wana taaluma ya ualimu mwaka 2015, 16, 17, 18, 19 mpaka 20. Kwa hiyo wakachukua mpaka 20 kwa sababu tunahitaji watu wenye ulemavu wakave hizo nafasi, kwa sababu ni haki yao na ni matakwa ya sheria, kwa sababu tumetengeneza wenyewe kwamba ni lazima tugawanye hizi nafasi kwa percentage ili kutoa fursa sawia kwa makundi yote. Kwa hiyo hili lilifanyika, lakini pia kuna walimu wa awali ambao si wote wanajifunza elimu ya kufundisha wanafunzi kwa elimu ya awali. Kwa hiyo hawa pia kwa sababu ya uhaba, kuwa na vyuo vichache vilivyokuwa vikizalisha wanafunzi walimu hawa, ilibidi wachukuliwe mpaka miaka ya karibuni, waliohitimu miaka ya karibuni, ili kuziba lile pengo au ule uhitaji wa watu wa nafasi zile. Nafikiri Ali Thabiti nimekujibu vizuri. Swadakta, eh? Nakushukuru sana. Twende kwa rafiki yangu wa elimu bila malipo na changamoto ya vijijini, nimelieleza hapa. Nadhani nchi hii haina ubaguzi wa utekelezaji wa maagizo, miongozo, sheria, kanuni na taratibu. Tolewa kwa tafsiri ya bila malipo na si vinginevyo. La pili, umeniambia kuhusu swala la katiba mpya. Nisisitize, na umesema vizuri sana, ukasema unajua wananchi wanataka. Mimi nataka uniambie wapi umeona wananchi wamebeba mabango wanasema tunataka katiba mpya? Tuambiane ukweli, zaidi ya sisi wanasiasa. Na sisi wanasiasa kwenye katiba mpya tunataka mambo mawili matatu. La kwanza, tunataka tume huru ya uchaguzi. Kweli si kweli? Tume huru ya uchaguzi. Niambie mwananchi, tume huru ya uchaguzi inampelekea unga? Inampelekea ugali? Tunataka ili tutengeneze loophole ya sisi kushinda madaraka. Full stop. Hakuna kingine. Lakini kingine kikubwa, tunataka demokrasia na uhuru wa kuendesha mambo yetu, ndio makubwa. Niambie, hii nchi haina uhuru? Sisi tumebahatika kutembelea nchi ambazo hazina uhuru. Ukienda utaona kweli changamoto ya kukosa uhuru. Mengine chama kimeshakuwa kikieleza msimamo wa chama na mimi wala sirudii. Meeleza kuhusu kauli kinzani dhidi ya msimamo wa chama na serikali. Serikali hizi ni za Chama cha Mapinduzi. Niseme hiki chama ni kikubwa kuliko mtu yoyote. Hata mimi katibu mkuu wa chama hiki nimepewa dhamana tu, sina mamlaka ya kuweka ya kwangu na kubeba ajenda za kwangu. Chama hiki kimeweka utaratibu hata wa kuhangaika na mimi nikianza kufanya mambo yangu ya hovyo. Sasa sijui kwenye chama hiki leo hii baada ya mwenyekiti na makamu wa Zanzibar na makamu wa bara, anayefuata kwa ukubwa ni nani? Ni mimi. Kama mimi nina fursa ya kuchukuliwa hatua, nani mkubwa zaidi? Kwa hiyo hamna mtu asifikirie hapa kuna mtu ana uwezo wa kuota pembe zikawa ndefu kuliko waliowahi kuota huko nyuma. Na nyinyi mnajua historia. Chama hiki kimekuwa kikichukua hatua katika mazingira ambayo kila mmoja anapanua mdomo na kushangaa. Na hao unaofikiria kwamba wanaweza wakafikiria fikiria hivi kushindana au kukijaribu jaribu chama hiki. Chama hiki kina utaratibu na taratibu zimeanza. Subiria matokeo. La mwisho, gazeti la Uhuru. Nikushukuru, maswali yako yamenilazimisha kusema ambayo sikutarajia kuyasema na yakuwa kwenye mpango wangu, lakini ngoja niseme.
Gazeti la Uhuru umesema kichwa cha habari kinasemaje? Sija nani vizuri. Hebu rudia. Umesema kinasemaje? Unatafuta?
Kimeamrisha maneno mwenyekiti wa chama
Na wewe mwenyewe unakiri kimemlisha maneno.
kutokana na kauli ya chama.
Hebu nisomee maneno gani yale, nikupe ufafanuzi kidogo angalau. Haunayo? Basi niseme. Kwanza umesema tayari chama kimeshatoa taarifa yake. Na hatujatoa taarifa ya kulikana gazeti. Gazeti ni letu. Hatuwezi kulikana. Huwezi kana mtoto wako au mwanao. Gazeti ni letu. Maneno yameandikwa kwenye gazeti letu. Kwanza, kwa sababu umeniuliza na ninatakiwa kulielezea, nianze kwa kumuomba radhi sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumlisha maneno ambayo hakuyasema. Ni ukweli kwamba ukifuatilia mahojiano yote aliyozungumza juzi, hakuna mahali amezungumza maneno yaliyoandikwa kwenye kichwa cha habari cha gazeti la Uhuru la leo. Na kwa hiyo amelishwa kweli maneno. Na muungwana ni vitendo. Sisi lazima tuwe waungwana, tumuombe radhi Mheshimiwa Rais. Lakini la pili, tuseme tu tunamuomba radhi hao waliofanya hivyo, hii kitu tunaliachaje achaje hivi hivi. Sasa yalikuwa mambo yetu ya ndani, lakini huyu jamaa umesema unatoka chombo gani bwana?
Ni blog kutoka Damu.
Damu mpya. Wewe. Tumeamua mambo kadhaa. Kwanza, asubuhi ya leo niliagiza bodi ikutane. Niwapongeze bodi, wameshakutana na wameniletea taarifa ya hitimisho la kikao chao. Cha kwanza kabisa, bodi imechukua uamuzi wa kuwasimamisha kazi viongozi ambao wameonekana kuhusika moja kwa moja kwenye shughuli ya uendeshaji wa gazeti husika. Wa kwanza ni mkurugenzi mtendaji ndugu Ernest Sungula. Wa pili ni mhariri mtendaji wa Uhuru ndugu Athmani Mbutuka. Na watatu ni ndugu Rashid Zahoro ambaye yeye ndiye alikuwa msimamizi wa gazeti la leo. Na nimeipongeza bodi kwa uamuzi wao mzuri, kwa sababu ni uamuzi ulio ndani ya mamlaka yao. Lakini zaidi ya hapo, bodi imeenda mbali, imeunda tume ya kuchunguza sababu ya hili kutokea. Na mimi nimewapongeza pia. Na tume ni ya kwao, mimi sina muda wala wajibu wa kuiingilia. Lakini la mwisho, mimi sasa ndiye katibu mkuu. Nimesimamisha kuanzia leo uchapaji wa gazeti la Uhuru kwa siku 7. Hayo ni mamlaka yangu. Una ziada? Nakushukuruni sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Tunawashukuru sana bwana kwa kuja kwenu, asanteni sana, na hapa ndio mwisho wetu wa shughuli hii.